Hello my good people, hello everyone. So far so good, I'm good. And I hope you are also good wherever you are. Thank you so much guys for tuning in to my YouTube channel. Thank you for always coming back to watch. Nawapenda sana tena zaidi. For the returning subscribers, feel much welcome. And if you know that you are new here, kindly consider subscribing. And so guys, sijui kama mnaona venye kwa shetani kuna kazi mingi. Sijui kama mnaona venye kwa shetani mtu anafanya kazi mingi ya bure, kazi ya mateso. Yaani Bravo na hiyo akili yake yote, Bravo na hiyo urefu yake yote, anaenda kwa mtu kama huyu mchawi na aoni kuwa ni kudanganywa anadanganywa, ama ni kufumbwa wanakuanga wamefumbwa akili ama ni nini. Sababu guys, ile mambo yote imetendeka hapo na huyo Mavingumu yao na aka kamchawi ambako naona ni kama kaliongezwa nguvu kakainama. Sababu guys, nikikumbuka wakati huyu mbabu alikuwa anapatana na akina Senior Dave alikuwa anasimama very straight, lakini saizi wakati huyu Mavingumu mdogo amefika akamuongeza nguvu, ni kama yani ameinama, ni kama amewekwa nguvu sijui mpaka kiuno ikakuwa yesi simama straight. Sasa naona Bravo na wachawi wake, naona ambapo naona wanang'ang'ana pale sana kumuita Charles, na tunaona Charles ameweza kufika, ili hali naona ni kama spirit ya Charles, kama venye walikuwa wanatumia spirit ya Chambe. So naona ni kama ni spirit ya Charles, na kuna kitu imefanyika hapo yenye sijui kama hata sisi mafans tumeweza kuiona. Wakati Bravo ameambiwa pale aende apige magoti, alikuwa anamalizwa nguvu ya kuleta vita. Na wakati Charles amefika, kuna ndawa wote wawili wamepuliziwa ambayo haitaweza kuleta vita. Ndio Charles afike hapo, ameitishwa 300,000 na akaambiwa akipeana hiyo pesa Charles ataweza kufika, na ni kweli amefika. Lakini after that hakuna kitu ingine isipokuwa kumuona, hakuna kitu ingine anaweza fanya, not unless aongeze zile pesa, ndio sasa akubaliwe ama akubali kusema vyenye wataweza kumwadhibu Charles. Lakini kulingana na vyenye naamini, Mungu wetu yuko hai. Mungu wetu hajaamka katika kiti chake cha enzi akaenda kwa shamba kulima. Mungu wetu hajaamka katika kiti chake akaenda kufuga mbuzi na kondoo huko. Bado ako katika kile kiti, na Mungu wetu anaona. Na mambo ingine inafanyika ndio Christians tuweze kusoma. Sababu hawezi niambia kuna mtu mwenye anawatch hizi video anaweza fikiria acha nitoke hapa niende nikatafute nguvu za kiuchawi nikatese mtu. Wameteseka sana pale wakiweza kuita Charles, ilhali wamesema that Charles ako karibu na Senior Dave na Senior Dave ako na nguvu mingi sana. We thank God for that. That Senior Dave ako na nguvu mingi sana. Mavi Ngumu akarudi akasema tumemletea Charles na sisi tumetengeneza pesa. Tulikuwa tu tunataka pesa. Tumetengeneza pesa na kesho 6 naamka kurudi Zanzibar. If kama atanihitaji itabidi amekuja huko. So after hapa Charles ataweza kuombewa na ataweza kurudi normal. Bravo ana nguvu zozote. Bravo ni mkepe, hana nguvu zozote. Hata hawa wachawi wakipatana na mtu mwenye anaomba Mungu vizuri hawana nguvu. Senior Dave, don't fear. Senior Dave, acha kuogopa hii shetani. Hawana nguvu. Kama wangekuwa na nguvu, hiyo kuhangaika wamehangaika hapo wakijaribu kumleta Charles akikataa ikishindikana, wangekuwa wamefanya kitu kubwa sana. Lakini nguvu zao Ni zile unasikia nguvu yangu imeisha, wewe niongeze nguvu, nguvu yangu imeisha, wewe niongeze nguvu. So that moment kama kutakuwa na mtu ambaye anaomba Mungu, hawa watu kuisha. Hope Pastor Joshua, Apostle Joshua angeweza kupata nafasi, haingie tu katika hii territory. Hata kama ataweza kuingia na mapasta wawili, haangamize huyu mchawi. Sababu niko sure the moment atainua hiyo mkono wake hivyo na ile sauti yake. Guys, sijui kama mmewahi realize wakati Apostle Joshua ako kwa maombi, sauti yake inakuanga na nguvu kama simba. Anagurumanga kama simba until even you feel that presence of the Lord. Mpaka wewe mwenyewe unasikia kuna nguvu za Mungu ziko mahali hapo. So watu wa Mungu waache kutingizwa na vitu kama hizi. Wanajaribu kuguza senior, wanasikia hapana, hapo kuna uzito fulani, hapo hatuwezi. We cover Charles with the blood of Jesus. We cover the name Charles with the blood of Jesus. Charles mwenyewe tunamcover na damu ya Yesu Kristo. It is so painful. Mwanaume kama huyu akienda pale kulalanga chini akitesa watu. Then gaidi ikakuwa confused, akaulizwa pia kama kuna mtu mwingine anamsumbua, akataja Stano. Stano mfanyikazi wake. Alafu mnaniambia hawa watu hawatamalizana wenyewe kwa wenyewe. Mnaniambia hawa watu hatutasikia wameuana, hatutasikia wameanguka na huko wakakufa. Sababu what I believe ni ati kiboko cha Mungu kikaribu kuwafikia. And if God alificha Charles, wakati huo wote wakaweza kuzunguka na yeye, wakaweza kuzunguka na yeye bila kujua, na hadi saa hizi huyu mchawi akikuja kuulizwa hakuna kitu anajua, mpaka saa hizi Mungu ata protect Charles. Saa hizi wanaulizana ni nini kilifanyika, Freddy akarudi sawa. So bado wako confused. Tena naona wakikuja kukua confused, wakiulizana ni nini kilifanyika mpaka Charles akaweza kurudi normal. Nikafurahi sababu Mavingumu Junior amesema tunapigana vita na watu wako na nguvu sana. Wale watu ni watu wako na nguvu sana. Shetani amekiri kuwa the team of Senior Dave iko na nguvu. What else are we waiting? Apart from kuishi kuombea Mungu, kushida tukiomba mpaka Mungu aweze kupomoa hizi territories. Yaani kichaka inachomwa, inawauma, unaweza fikiria ni dunia yao. God protect the team of Senior Dave. God protect Senior Dave and the family. Protect Charles. Protect the whole team mpaka waweze kuangamiza hawa. So guys, tuzidi kuomba na Mungu wetu atatenda. Tunajua Mungu wetu atatenda. Tunaamini kuwa Bravo na hii timu hawaendi mbali. Tuna believe kuwa Mungu ako pamoja na hii timu ya Senior Dave na Mungu wetu atatenda. Guys, nawapenda sana. We meet to the next video. Bye.